Mungu mpendwa atakutendea. Usichoke kumwomba Mungu na uwe na uvumilivu katika kuomba kwako. Matendo yako yakampendeze Mungu. Hata wakikusema vibaya, hata wakikunenea vibaya, yuko Mungu anayekuona. Aliyekuleta duniani alikuleta na lengo na kusudi. Hakukuleta uje uteseke. Hakukuleta uje uhangaike. Alikuleta ukiwa na sababu. Mungu yule aliyekuleta duniani ndiye huyo atakutendea. Mungu yule yule aliyekupatia uzima ndiye huyo atakutendea. Kuna wengine walitamani ufe lakini hukujua. Mungu aliyejua alikutenga mbali na hayo, ndio maana hata leo uko mzima. Ndiposa nakwambia uzidi kumtumainia Mungu. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Kila hitaji ya moyo wako Mungu atatimiza kulingana na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetamani sana kuendelea, lakini kwa sababu ya wakati, mbarikiwe sana.
Hayo ni makofi ni kwa ajili ya neno. Hakika lilikuwa ni neno zuri la kutia moyo, la kuinua kiimani. Kama unapitia katika shida, ile shida isikubabaishe mpendwa. Yuko aliyeiruhusu ile shida. Usiseme ni shetani. Shetani hana uwezo. Yesu ana uwezo na mamlaka. Ana mamlaka mbinguni na hata duniani. Tena alishuka mpaka kuzimu, akaenda akachukua funguo za mamlaka kwa ajili ya kuwa tawala. Huenda shetani alipotoka juu alirushwa huku chini, lakini shetani alikuwa ana cheo mbinguni. Alitoroka na funguo za kule, ndio maana unaambiwa shetani ni mwizi na ni mnyang'anyi. Sasa huenda Yesu huenda yani alishuka na zile funguo kule chini, ndio maana tunaambiwa kwamba Yesu alishuka mpaka chini kuzimu akachukua funguo za mamlaka. Shetani ndio alikuwa ameziba na ameshuka nazo huko ili mbinguni kuharibike, lakini hajui Mungu si kama yeye. Nguvu za Mungu zikashuka mpaka kuzimu. Yesu Kristo akaenda akazichukua na anatawala milele. Sasa shetani akubabaishe na nini? Usione kila kitu kinachotokea katika maisha yako ukasema ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana nguvu za kumshinda Mungu. Kila kitu kinachotokea mbele yako ni Mungu amekiruhusu kiwe hivyo, na yuko na lengo na sababu. Katika ile shida wewe ndio utapiga magoti na utamuita Mungu, na pale pale atakuweka panapo nafasi. Kwa hivyo unapopitia hali yoyote, mwambie Mungu, ulijua hili, ulijua, na kwa kuwa umeniweka jinsi nilivyo leo, niko hai, hata kama ninapitia, najua uko unaishi. Ninajua ya kwamba unazo nguvu, nguvu zile ulizowaokoa watumishi wako wengine, hata mimi ninazisubiria. Katika subira pale ndo unaona miujiza ikitendeka. Usiwe kitangetange, umeona shida imetokezea, unaanza kutangatanga kwa waganga, kwa mapasta. Siku hizi hata kwa waganga sana sana watu wengi si sana, lakini huko kwa mapasta, mara nenda huku, mara kule, mara kule, mpaka unaenda unaambiwa hakuna ndoa, vunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unabandikizwa vitu vingi, unatolewa mpaka chaja, sijui ni nini. Mtumishi amesema unatolewa chaja na mwenyewe huna hata simu, hata kale kabato huna, alafu unatolewa chaja. Sasa jiulize, huu mwili wangu hii chaja iliingiaje kama si mazingaombo ya huyu pasta? Siku hizi mapasta wamekuwa yani hata si waganga tena, wachawi. Kule ile shule ambayo nilikuwa ninasoma, kulikuwa kuna mtu mwingine alikuwa yuaje akifanya hizi magic za kuchukulia pesa kwa wanafunzi. Tulikuwa tunamuita Pangalapo. Sasa alikuwa anaweza akakumezesha kisu mpaka mtoto anaondoka pale mwili yani uko baridi baridi. Na pale labda amekuja Jumatano anakuambia nitarudi tena Jumatano ijayo nije nikutoe kisu changu. Sasa pale mtoto anakosa amani. Anakuwa hana furaha.
Watu. Na ukiangalia chupi ni ile rangi yako. Sasa wewe unabaki tu unashangaa, na amejuaje hii ndio chupi yangu yenye nimevaa? Unamwamini yule mtu, unaamini kabisa kabisa. Yaani hiyo naileta kwa hawa mapasta tunaowafuata. Ukiangalia kweli una shida, amekutoa kitu ambacho unashangaa, na amejuaje huyu pasta hiki kitu kiko kwa mwili wangu? Huyu Yesu, asante umeniokoa. Kumbe ni ujanja wake ile ale zile pesa zako. Maana wale wa vile hawakwambia watakutoa bure, wanakutoa na pesa. Ni ujanja wa kwao wakuibie zile pesa ulizo nazo. Ndio neno likatuambia ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na watu wenye akili za kuteka watu. Yaani akili zao si akili za Mungu. Anapata ujuzi wa kishetani wa kukupoteza wewe mtu wa Mungu. Lakini usiwe hivyo, usiwe mtu wa kudanganyika. Kuwa mtu mzuri wa kupenda hili neno la Mungu, uwe na subra. Na kile unachoamriwa na Mungu, tii sana kile kitu. Maana muujiza wako uko nao wewe mwenyewe. Muujiza wako hauko kwa pastor. Muujiza wako hauko kwa mabishop. Muujiza wako uko ndani yako wewe mwenyewe. Je, umejiandaaje kama neno lilivyosema? Inategemea na wewe mwenyewe. Jinsi ulivyojiandaa ndio Mungu atatoa jawabu la yale maandalio yako. Maana tumeambiwa ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Je, Mungu atatoa jawabu gani juu ya maisha yako? Hilo ni swali ujiulize wewe. Maana Mungu ametumia mtumishi wake akakwambia hilo neno. Neno lile si Recho aliyeandika. Umeona ya kwamba Biblia pameandikwa Recho? Mithali, hizo ni mithali za Suleimani mwana wa Daudi, aliyetumika na Mungu akapendwa sana mpaka Mungu akaona ni vyema ambariki na ule mtoto aliyemzaa ambaye ni Suleimani. Sasa hilo neno la Suleimani lisiwe limekutokea bure, bali ukatende sawasawa na lile neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati mwingine mzuri ambao ni wakati wa sadaka. Andaa sadaka yako, tumtolee Mungu kupitia ile subira yako na maandalio yako uliyomwandalia Mungu. Muonyeshe pia ya kwamba wale wachawi wanaenda wanatoa sadaka zao. Kule kwa pasta ninakoenda kutolewa machaja, siendi bure. Sasa kwa madhabahu yako nimekuja na kile ulichoniandalia. Haujaniomba bali ni kwa hiari yangu. Sijalazimishwa bali ni kwa kupenda. Tayarisha sadaka yako na mwinuke, ni kwa ajili ya kuombea sadaka. Ni vizuri sana umheshimu Mungu. Haujakuja mahali hapa kustarehe, bali umekuja ni kwa ajili ya kunena na Bwana Mungu wako. Tuamini sote na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama Baba yangu, umekuwa pamoja nasi Bwana. Tumekuona ukinena nasi katika neno lako. Baba, tunasema ni asante. Wacha Baba, tunapojiona ya kwamba tumejiandaa. Ikiwa Bwana tumejiandaa jinsi kupendezavyo, ukazidi kusimama kujiandaa kwetu, ukazidi kutusimamisha Bwana. Na ikiwa Baba jinsi tulivyojiandaa haikupendezi wewe, wacha Bwana tunapokutolea sadaka hizi zikapata kutuandaa jinsi utakavyo, ili utakapotoa majibu Baba yakawe majibu ya furaha zetu. Utakapotoa jibu Baba likawe jibu la amani yetu, kwa maana najua wewe ni Mungu uliye hai Baba, na wewe ni Baba wa amani. Baba, tunaomba ni kwa ajili ya sadaka hizi Baba ulizotubariki nazo Bwana, tunajua kuzipata pia si kwa uweza wetu Baba, tunakutolea kwa kuwa tunakupenda, sio kwamba tunakulipa masia, bali ulisema ya kwamba tunapokuja katika hekalu lako tusije mikono mitupu. Tazama Bwana, kile umetupatia ndo tunakunyoshea. Wacha Bwana ukapata kukikubali na kukitakabali Mungu wangu, kama ulivyokubali sadaka za wengine, kama ulivyotakabali sadaka za wengine, ukakubali na sadaka zetu Baba, ukatakabali na sadaka zetu Masia, zikawa manukato kama ile ya Nuhu, zikawa manukato kama ile ya Ibrahimu, zikawa manukato kama ile ya Habeli Bwana, ukapata kutuonekania Baba, kila hoja za mioyo yetu ukatutimizie, ukatutimizie mahitaji yetu yote Masia, kwa maana tumekukimbilia wewe, ndiwe msaada wetu Baba, katikati ya watu wako Bwana. Ikiwa kuna yule ambaye hana subira Bwana, anatangatanga huku na huku Masia, kupitia kukutolea kwetu Bwana, Simamisha katika msingi wako, kwa maana wewe ndiwe msingi wetu Bwana. Simamisha imani zetu zikawe dhabiti, simamisha imani zetu zikakupendeze wewe, simamisha imani zetu zikaambatane Baba na neno lako. Asante Mungu wangu, kwa maana wewe ni mwema. Ni kwa wale wengine ambao Bwana wamekuja hawana, si kwamba Mungu hawakupenda kukutolea, bali Mungu hujawapatia, na ulikuwa na lengo na sababu na hiyo, maana wewe ni unayepanga Baba yangu. Wacha jinsi walivyokutolea mioyo yao, maana ulisema ya kwamba kutoa Baba bila kutii si bora kuliko dhabihu, si bora Baba kuliko kutii. Ulisema kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu wangu, Baba yangu, wametii, wamekuja katika hekalu lako. Wacha Bwana wanapokutolea mioyo yao, hiyo mioyo yao ukaiguse Baba, ili ukazidi kuwabariki wote ambao hawana, ili Baba watakapowafurahisha watakutolea kwa ajili ya kuwa umewafurahisha. Asante Yesu, kwa maana wewe ni mwema na ninajua unaenda kutenda yote sawasawa na mapenzi yako. Pokea sifa zote mwaminifu, kwa maana unastahili. Ni kwa jina lako takatifu Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Asante Yesu. Ndoa ndiyo mwanzo wa baraka.